Kwa hiyo tunaye baba askofu, na kuanzia leo tangu nimesimama nilikuwa sitajitaji hivyo kwa sababu bado officially haijatangaza rasmi pia, japo wao wamekwisha kuingia na wameshaanza rasmi sasa. Naomba uje hapa. Haleluya! Asanteni, naomba tuketi. Haleluya. Jamani, hongereni wana Petrin. Amen. Basi wengine wanaulizana neno jema laweza kutoka Petrin, na ndo limetoka sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya jambo hili ambalo Bwana amelifanya. Mchungaji wenu kiongozi, mtumishi wa Mungu, mwinjilisti Gabriel Sulle kuasisi jimbo hili, na naamini Bwana atampa neema na maono makubwa na atafanyika kuwa chombo cha baraka sana katika. Sasa nisikilize, mwambie jirani yako, askofu anaomba umsikilize vizuri. Moja, mchungaji akiwa askofu kiongozi au askofu kiongozi mkuu wa jimbo, kanisa lake linakuwa kanisa kiongozi la jimbo. Hivyo hivyo, Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, mimi yalinikuta haya nikiwa bado na kanisa jipya sana. Nafahamu nilikuwa nachunga kule Basutu, baadaye Bwana akaniita kupanda kanisa jipya na nikalipanda na limesimama vizuri. Amina jamani. Sasa nikiwa bado na kanisa changa, tulikuwa bado hata hatujawa na mahali rasmi pa kuabudia na nini, lakini ninamshukuru Mungu, pamoja na kanisa lile hatukuliangusha jimbo, tena jimbo kubwa la Manyara Magharibi. Kila mara ile kanisa na baraza la wazee lilisimama sana na mimi, na tulilinda heshima na yote yale yaliyotakiwa kuwa kama kanisa kiongozi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza muhimu sana ulifahamu. Kama mchungaji kiongozi amefanyika kuwa askofu, askofu anakuwa kiongozi mkuu wa jimbo. Kanisa lake linakuwa kanisa kiongozi la jimbo. Mna wajibu sasa wa kuinua viwango vya utendaji. Mna wajibu wa kuinua viwango vyenu vya utendaji katika nyanja zote. Amina jamani. Kiroho, na katika hili sina shaka. Bwana asifiwe sana. Sina shaka, lakini pia katika utekelezaji wa majukumu lazima kuinua pia viwango. Maana hii sasa ni kama shamba darasa la jimbo, na kila unapotaka kujua yakoje unaangalia kanisa hili kiongozi. Kila kitu kinapaswa kiwe cha mfano na kiwe kielelezo. Mfano, mpeni nguvu mchungaji wenu na ujasiri. Kanisa lipandishe viwango vya utakatifu anapotembea kwa wachungaji kwa makanisa mengine kuhubiri utakatifu, basi uwepo na watu wanauishi pia hapa. Amina jamani. Lakini pia anapohubiri na kutangaza hiki na kile, kuwepo na pakurejea kwamba unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lenu, mchungaji wenu sasa anaenda kuwa mshirika wa askofu mkuu.
Na mjumbe wa halmashauri kuu ya Tanzania Assemblies of God. Na hilo ni baraza kuu la kanisa kitaifa. Ndilo linalofanya maamuzi mbalimbali, ndilo linalotunga miongozo kama ni bylaws sasa nini vile vya kanisa, na baraza kubwa la kuliongoza na kulisimamia kanisa hili ndio hilo linaitwa halmashauri kuu, ambapo sasa Mchungaji Gabriel Sulle, mchungaji wenu, anakwenda kuwa mjumbe wa baraza hilo. Amina jamani. Na moja kwa moja mimi ninamwandikia sijui barua ya uhamisho sijui nini sijui, kwa sababu mwanzoni alikuwa mshirika wangu, sasa nakwenda kuwa mshirika wa askofu mkuu, tukiwa tunamaanisha kwamba yeye atakuwa akiwajibika kwa askofu mkuu kama ni matoleo, shukurani, nadhiri, malimbuko. Hajui njia atakuwa ananiuliza huwa mnafanyaje, na mimi nitamuongoza na kumwelekeza vizuri. Amina jamani, huwa tunafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu hiyo kanisa lenu sasa litakuwa kwenye meza ya askofu mkuu kwa ajili ya ufuatiliaji na kuona hali ya jimbo. Maana kanisa la askofu ni sura na taswira ya jimbo. Makanisa yetu sasa yapo zaidi ya 15,000 nchi nzima. Na askofu mkuu yeye ni mchungaji mkuu wa kanisa kitaifa. Hawezi kufuatilia makanisa 15,000. Yeye atadili zaidi na makanisa ya washirika wake ambao ni maaskofu wa majimbo na wakurugenzi wa idara wa kitaifa, wale wa kitaifa. Amina jamani. Yaani mezani kwake kwenye kompyuta, kishikwambi lake na simu yake, atakuwa na makanisa hayo kila wakati kwenye dashboard yako hapa. Akishawaza kuhusu Babati mjini, maana yake atakwenda. Na unajua kanisa hili limebarikiwa na Mungu ametupa neema ya kufanya kazi pia kimfumo. Amina jamani. Kwa hiyo kila kitu naita kanisa kiganjani. Mimi nilikuwa nikikaa tu nikiangalia naona makanisa yote karibu 400, kila wanavyofanya, uwajibikaji wao, huduma zinazofanyika, matukio mbalimbali na hatimaye matoleo, sadaka, wiki ya idara inakuwaje. Sasa kila kitu kinatakiwa kikuzwe pia kiwango cha utendaji, si ndio jamani? Maana unajua kanisa hili kanisa letu lina makanisa mengi makubwa yenye viwango. Sasa napokuwa askofu, basi kwa neema ya Mungu hatusemi muishi kilicho juu ya uwezo wenu, lakini muishi to the maximum uwezo ambao Mungu amewapa. Lakini pia mkiamua kwa imani, mnaweza kufanya mambo kwa imani na kwa uwezo na zaidi ya uwezo, kama yale makanisa ya Makedonia yaliyoamua kusema kwamba watatoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Inawezekana. Amina jamani. Wakati wote kanisa hili litakuwa likitazamwa na kufuatiliwa hivyo, kwa sababu ukitaka kujua sura na taswira ya jimbo, basi inabidi uangalie kanisa la askofu, kwa sababu wanasema alivyo mtu ndivyo na watu wake. Si unajua hizo ni kanuni kabisa za kiutendaji. Baada ya kuwafahamisha sasa taarifa hii muhimu sana, naamini mnazipokea, si tu najua. Bwana asifiwe. Huwa nasema baraka ni kazi pia. Mungu alipomwambia Ibrahimu, alipomwambia Nuhu, alipopata kibali, alipobarikiwa, akamwambia nenda ukajenge safina. Si unakumbuka eh?
Alipopata kibali. Lakini Mariamu naye akapata kibali mbele za Bwana, akapewa kazi ya kwenda kuzaa bila mume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka, kibali ni wajibu, ni kazi. Vivyo hivyo sasa mchungaji amekuwa askofu, maana yake kanisa pia linapewa wajibu na kazi za kufanya. Simameni pamoja na mtumishi wa Mungu askofu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na jambo la pili, mengine tutazidi kuyaongea. Hivi sasa tunapoongea, ameshaingia ofisini tayari tangu tulipotoa tangazo, na mimi namshukuru Mungu kwa ofisi yangu kuu kuniamini na kufanya majukumu kwa niaba yake. Ilikuwa aje mjumbe wa makao makuu, lakini mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu, nikakasimiwa kufanya majukumu yao ya kuligawa jimbo na kutoa matangazo hayo. Na siku ya tangu Alhamisi nimesema Ijumaa jana tulikuwa Arusha kwenye semina maalum, semina elekezi ya kamati za majimbo. Kwa hiyo sasa tumerudi, yuko ofisini tayari kama askofu, na mimi niko kwenye jimbo ambalo limebaki huko. Amina jamani.
Amen.
Mwisho kabisa ni kuomba maombi maalum na neema na uweza wa Mungu uwe juu yake, juu ya mchungaji na kanisa hili pia. Mchungaji tangu nilisema mwanzoni, tangu baada ya msiba amekuwa kwenye mapumziko, ni jambo jema na ametulia, Bwana amempa utulivu na neema, lakini sasa lazima arudi kazini. Wazee wa kanisa na mashemasi mtamsaidia kwa huduma za kanisani, kwa huduma za kanisa, lakini huduma za kijimbo, huduma za jimbo itamtaka yeye mwenyewe, hasa zile huduma za kiaskofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na atahitaji sasa kuunda baraza jipya la waangalizi la jimbo na kulihudumia na kufanya usimikaji na kufanya huduma mbalimbali. Kuna majukumu mengine anaweza kaimiwa na wasaidizi makamu pamoja na wasaidizi wengine, lakini kuna huduma zingine za kiaskofu zitamtaka yeye moja kwa moja. Amina jamani. Hiyo ndiyo inayomfanya sasa arejee kwenye huduma haraka sana. Amina jamani. Hawezi kuwatuma hata mzee kiongozi ese nenda kaongee na baraza la waangalizi, nenda kawaombee, itakuwa haipo. Na hii ni kanuni tu, hata za utaratibu kiitifaki au protocol. Bwana asifiwe. Hata kule serikalini, ikiwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, wale presidential appointees, wale wateule wa rais, anapokuwa hayupo au likizo, wa jirani huwa anakaimu, si ndio jamani? Huwezi kuta ofisi ya mkoa au ya wilaya inakaimiwa tu na mtu yeyote. Kuna taratibu maalum. Hata hivyo za kikanisa pia ziko vizuri hivyo, na kumtia moyo na kusimamia majukumu. Askofu yeye yuko zaidi kwenye ofisi ya kiutawala, lakini katibu na mtunza hazina wao wako kwenye nafasi za utendaji. Kwa hiyo usiku na mchana hawatalala, maana askofu atataka kujua hili na lile, rekodi zote na taarifa na vitu mbalimbali watakuwa wanashughulikia. Kwa hiyo kanisa la Singe vivyo hivyo, ninyi msimame na mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel, ambaye wakati mwingine itakapobidi mtamkosa na itakapobidi itakuwa hivi na vile. Sasa kanisa lisitetereke, badala yake liimarike, na iko neema ya Mungu atakayoiachilia kwa sababu ya majukumu hayo mapya. Kama nilivyosema, Mungu huachilia neema kwa wanaume na wanawake anaowaita katika wito wa utumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba basi mumumpokee pia Daniel Danga kuwa mtunza hazina wa jimbo hili Babati. Ninawafahamu watu hawa, utendaji wao, uaminifu wao. Ninaamini jimbo hili litapaa, litakwenda vizuri, na najua mara nyingine nimewaambia hata pale kanisani kwangu kwamba kwenu inaweza kuwa ni heshima, kwenu inaweza kuwa ni baraka, lakini kwao watu hawa itakuwa ni kazi. Maana nafasi yoyote na utumishi ni kazi. Amina jamani. Muwaatamie, muwafunike kwa maombi. Sasa hivi majini, mapepo na mashetani yote ya wilaya ya Babati yataelekeza macho hapa, kwa sababu si ndiye mchungaji kiongozi wa jimbo? Si siku zote hata kimaandiko Biblia inasema shetani anamtafuta mchungaji ampige ili kundi litawanyike kama lisilo na mchungaji, si ndio jamani? Unajua vita vyake vilikuwa sio vikubwa kwa sababu ni ya kanisa la Petri, labda na section tu ya Babati. Kwa hiyo vita vilikuwa kwenye maeneo haya, lakini sasa hivi vita na maadui wa jimbo nzima watainua macho wakimtafuta, lakini hatuwaogopi, maana yupo mtetezi wetu Yesu yu hai. Haleluya! Naye ameahidi kutupa kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo ninayo furaha sasa kuwatamka na kuwatambulisha hivyo kwenu. Tumekwisha kufanya hivyo rasmi katika baraza na mkutano mkuu wa wachungaji, na sasa wako ofisini. Kilichobaki ni mambo mawili ambayo ndani yake yanaungana kuwa moja. Kutakuwa na utaratibu wa kuwasimika viongozi na kuzindua jimbo. Sasa hiyo haipo kwenye mamlaka yangu, hilo mimi sistahili hata kulegeza gidamu yake, maana mimi ni mchungaji wa sections kurudi chini. Sawa jamani? Ukija kwenye jimbo yuko mchungaji askofu mkuu, kazi na wajibu huo atafanya yeye, ya kuwasimika, kuwaweka wakfu na kuzindua majimbo yetu haya. Na baba yetu askofu ana mwezi wa tatu, halmashauri kuu tulimpa kupumzika, yuko likizo ya miezi mitatu, anamaliza wiki hii. Kuanzia wiki ya kesho ataanza kuwepo ofisini. Muda wote hapa tulikuwa tuko na makamu na watendaji wengine. Yule baba anafanya kazi nyingi kubwa na nini, tumemtia moyo na kumsimamia na kumhimiza hata kumlazimisha kwamba apumzike. Kwa hiyo amekuwa nje ya nchi kwa nyakati tofauti na mambo mengine kama hayo, lakini amemaliza sasa likizo na nadhani kuanzia wiki ijayo atarudi rasmi ofisini. Amina jamani. Sasa atakaporudi atatupa maelekezo, mwongozo wa namna na ratiba za usimikaji wa viongozi. Atakuja na atatupa pia maelekezo. Kwa hiyo hicho atafanya yeye. Amina watu wa Mungu. Basi baada ya kusema hayo, naomba sasa maombi tunayoenda kuyafanya sio ya kumweka wakfu. Naomba msije mkanitafsiri vibaya. Maombi tunayoenda kuyafanya ni kwa ajili ya kumwombea mchungaji na kanisa hili neema ya Mungu, ili anaporudi sasa kwenye huduma, maana yampasa kurudi. Ni sawa na kipindi kile Eliya amechoka, amekata tamaa, amenyong'onyea fulani, yuko chini ya mretemo, anamwambia Mungu, kwa kweli niue pana. Mungu akasema, akaja akampa mkate na maji, akamwambia safari inaendelea. Sawa jamani? Kwa hiyo ni sawa na mchungaji wenu, Mungu leo anamkuta katika mretemo wake wa kuwa katika hali ya kuondokewa na mwenzi na nini, akiwa na tafakari na fadhaikia hayo. Sasa Mungu anakuja na kumwambia inuka, Maana safari bado inaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Basi naomba tusimame, naomba mtumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, tuje tutaomba kwa ajili yake. Hili ni ombi maalum. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili yake, Bwana aweze kumtia nguvu mpya, neema na uwezesho wa Mungu. Ninyi mnajua mwenzi ni wa muhimu, ni msaidizi, na sitaki niguse hisia zenu, lakini mama yule angekuwa ndiye ahitajika sana pia katika kipindi kama hiki ya majukumu haya makubwa. Lakini Bwana aliye na ratiba za maisha yetu anajua namna ya kumshikilia na kumtia nguvu na ratiba mpya katika maisha yake baada ya hapa. Mtumishi wa Mungu, usiogope, Bwana yu pamoja nawe. Amesema yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari, mpaka mwisho wa nchi. Aliyekuamini katika hali yako ulionayo anajua jinsi ya kusimama na wewe. Wako watu wengi kwenye Biblia waliojaribu kutetea na kuonyesha udhuru na sababu walizo nazo. Musa anasema hawezi kuongea vizuri, ana kigugumizi. Mungu anamwambia mimi niko ambaye niko, nitakuwa pamoja na wewe. Yeremia anasema mimi ni mtoto kabisa. Mungu anamwambia no, hapana, nalikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama, ukiwa mdogo, ukiwa mtoto, nalikuchagua, niko pamoja na wewe. Halafu wengi sana wamejaribu kuonyesha hata utetezi, lakini bado Mungu alionyesha kwamba bado anahitaji kufanya pamoja naye. Gideoni akamwambia Mungu, unanijua mimi ni maskini, nimetoka kwenye jamii, familia maskini. Mungu anamwambia hapana, nenda na uwezo huo huo ulionao. Najua unaweza kuwa na maswali mengi hata ya kumwambia Bwana, nitawezaje mimi? Na hata hivi sasa nipo nakabiliana na hali hii ya aina ya maisha ya upweke, lakini Mungu anasema niko pamoja na wewe. Hebu tuombe kwa Bwana. Likandarabosita la makaya ndarabosaya. Naita neema ya pekee na uwezesho wa kiungu juu ya mtumishi wako Askofu Gabriel Sulle katika majira haya. Hata wewe unajua katika kipindi hiki ambacho Bwana umemwita, ikuwa ni kipindi kigumu, lakini wewe ni mwezeshaji wetu. Wewe ni Mungu ambaye unatuita katika nyakati mbalimbali, lakini neema yako inaambatana nasi katika wito huo mkuu. Umemwita mtumishi wako katika wito mkuu wa kuwa kiongozi na askofu wa jimbo. Neema maalum iwe juu yake, uweza wa kiungu, urejesho wa ufahamu usio wa kawaida, wa akili zisizo za kawaida Bwana, na kila namna ya ufahamu na hekima, anakwenda kusimama kama mtumishi wako Suleiman kuamua kesi, kuamua mambo mbalimbali, migogoro, hali njema, hali mbaya zitamhusu, kushauri, kuamua. Naomba ufahamu wa kiungu, Roho Mtakatifu aliye mlango wa ufahamu wa sita katika milango ya fahamu tulizo nazo ulizotupa, naomba tena ukaachilie roho wa hekima, ukaachilie roho wa ufahamu, ukaachilie roho wa upembuzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anatumika katika nyakati za hatari, nyakati za siku za mwisho, ambapo umesema, fahamu neno hili, nyakati za mwisho zitakuwa kwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa ni hatari kwa sababu ya hali ya watu. Watakuwa wenye kupenda fedha kuliko Mungu, watakuwa wasiotaka suluhu. Nami najua anatumika katika nyakati za waangalizi wa siku za mwisho, katika nyakati za wachungaji wa nyakati za siku za mwisho, anatumika katika nyakati za washirika na waaminio wa siku za mwisho. E Bwana, ukampe uwezo na ufahamu sio wa kawaida, nguvu za kiungu, Hai, neema ipitayo akili na fahamu zote ikamfunike, ikamwatamie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Katika kipindi chote hakuwapo katika huduma kwa kutendea haki pia kilichotokea, lakini kuanzia leo, e Bwana, ukamtumie sasa kwa baraza la waangalizi, kwa kanisa kote kote, kila mahali. Bwana ukasimame naye, wewe ukaonekane na kujidhihirisha katika uweza wa nguvu zako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kuombea kamati yake, namwombea makamu askofu akafanyike kuwa baraka kwa ajili ya mtumishi wako huyu, mshauri mwema, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikapate kumwezesha, kumsaidia na kumshika mikono mtumishi wako huyu askofu katika jina la Yesu. Namwombea katibu wa jimbo ambaye yuko kule Bashnet James, neema yako ikapate kuachiliwa juu yake katika jina la Yesu Kristo. Namwombea mtunza hazina, Bwana, mtu wa muhimu katika ofisi ya jimbo Daniel, neema ya pekee ikawe juu yake yeye, e Bwana, katika jina la Yesu. Watu hawa wakawe msaada, wakawe baraka, wakamshike mtumishi wako mikono kama Huri na Haruni walivyofanya kwa Musa, ndivyo watakavyofanya. Kila aina ya roho inayoleta tofauti na hilo, katika jina la Yesu hazitafanikiwa. Nguvu za kiungu zikafunike Bwana huduma yake kupitia watumishi wao. Bwana, baraza la waangalizi na kamati yao katika jina la Yesu, wakurugenzi wa idara na kamati zao katika jina la Yesu, wachungaji wote katika jimbo hili pamoja na mabaraza ya wazee wa kanisa katika jina la Yesu, na washirika wote, e Mungu ukapate kuachilia neema sasa na ustawi na ukuaji katika jimbo hili jipya la Babati katika jina la Yesu. Uweza wako ukajidhihirishe Baba. Asante. Naomba kwa ajili ya kamati nzima na familia zao, wake zao, watoto wao, watoto wa watu hawa wakafanyike baraka katika utumishi wa watumishi wako, makanisa yao makubwa na madogo, mjini na vijijini, uwape uwezo na uwezesho usio wa kawaida Bwana, wakaiakisi vema jimbo hili kama makanisa ya viongozi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, achilia neema yako, nami nimekuomba na kukuamini kwa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen.